Mliniambia changamoto tatu kubwa, zilikuwa ni mbili. Moja, mlisema Mheshimiwa mbunge, hii barabara unayoiona hii ina miaka 7, ina miaka 7 hatujawahi kuona greda linachonga, hatujawahi kuona mkandarasi. Leo mnakuja 2020 mnatuomba kura, hatuwezi kuwapa kura. Mkasema wewe Mheshimiwa mbunge, kwa kuwa wewe ni mgeni tutakupa kwa sababu ya ugeni wako, lakini hapana mambo mengine. Mnakumbuka vizuri? La pili mlilozungumza, mlikuwa mnazungumzia sekondari yenu kwamba mnasafiri umbali mrefu kutoka hapa kwenda kusoma Nyamunga, kama mnakumbuka vizuri, mnakumbuka? Mkasema hatuna sekondari, watoto wetu wa kike wengi hawamalizi shule, wanapata ujauzito. Kwa kuwa hamkuwahi kuja kama Chama cha Mapinduzi, leo mmekuja kutuomba kura, hatutaki. Mkengwa oye! Haya ndiyo makubwa mliokuwa mnayazungumza, na sisi tukayachukua kama viongozi. Leo hii ninapozungumza na watu wa Mkengwa, watu wa Nyamunga, kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan amewapa fedha zaidi ya milioni 540. Mmejenga kwanza shule ya msingi pale, shule nzuri safi yenye sifa. Pigeni makofi mengi Mheshimiwa Rais. Na wakati nakuja hamkuisema, haikuwa sehemu ya changamoto. Mlizungumzia shule ya sekondari, hamkuzungumzia shule ya msingi. Nilipokuja kufanya ziara mara ya pili baada ya kuchaguliwa, nikawaambia ile shule ambayo ni kongwe ile sio shule, tunatakiwa tuwape shule nyingine mpya. Kwa nini? Moja, idadi ya watu wenye eneo hili ni wengi ukilinganisha na maeneo yote tarafa ya Suba. Kwa kuwa idadi ya watu ilikuwa ni wengi, tukawaambia, nikawaahidi hapa mara ya pili tutahakikisha tunaletea shule ya msingi, imekamilika. Lakini kubwa mliokuwa mnalizungumza ni shule ya sekondari hiyo ambayo tumeijenga hapo. Mlikuwa mnanyima kura Chama cha Mapinduzi hapo, mlikuwa hamkitaki kukisikia eneo hili, na ndio maana mlikuwa hamtaki kumpokea diwani mama yetu Dr. Samia. Baada ya kusikia mbunge amesema sana, leo mna sekondari pale inajengwa na naambiwa fedha zingine zimekuja. Mpigieni mama makofi mengi sana. Mlikuwa mnalia barabara hii, nimeichonga leo ni mara ya pili hii mnayoiona. Kama mnakumbuka mwaka juzi kwenda mwaka jana niliichonga barabara hii, na mwaka huu tena mmeona magreda yapo yanaichonga barabara hii. Nyinyi mmelia miaka 7, leo ndani ya miaka 2 barabara hii ya vumbi ambayo hata ukichonga leo mvua ikinyesha itavurugika, tumerudi mara ya pili kuwasaidieni watu wa Mkengwa. CCM oye! Mkengwa oye! Haya ndiyo mlikuwa mnalia, mengine yalikuwa ni madogo, mnazungumzia soko. Nilikuja hapa mkaniambia hamkuwa na choo pale sokoni, nikalichukulia hatua, lakini ingawa nimeambiwa choo kimefungwa, hakifanyi kazi vizuri, na ndio jukumu langu la mimi kuja na kuhakikisha kwamba haya yote mlionayo yanapata ufumbuzi. Watu wa Mkengwa, watu wa Nyamunga, naamini mko hapa na mko mchanganyiko kweli kweli, kwa sababu hapa wengi sio Wasimbiti. Hii ni senta inayokusanyisha watu wote wa matabaka yote. Senta hii mtakuwa watu wa ajabu sana, na Mungu kiukweli atawatia moto kwa yale makubwa mliokuwa mmeyaomba kwa miaka 40. Naomba mnisikilize. Mmeomba shule ya sekondari hapa miaka 40 toka uhuru. Mkengwa hamkuwa na sekondari. Uongo kweli? Hamkuwa na sekondari nyinyi, mlikuwa mnaenda Nyamunga. Mmeomba toka uhuru miaka 60 hamkuwa na shule ya msingi ya kisasa ambayo kila mtu anaitamani. Hata wa madiwani wanatamani wajengewe shule nzuri kama ile. Hawana hiyo shule. Mmejengewa na Mama Samia miaka 40, miaka yetu sisi ya miaka 2 tayari mna shule sekondari, shule ya msingi imekamilika, iko vizuri sana. Milioni 540 ambayo kila diwani angetamani apewe, mmepewa nyinyi watu wa Mkengwa. Hapo ipo imeenea hapo. Watu walikuwa wanasema huku ni porini, huku ni ziwani. Ndio ilikuwa nazungumza hapa, si ndio? Leo mna shule nzuri pale, imejengwa milioni 540, imekaa pale. Eti kesho mwakani tunapiga kura za Dr. Samia Suluhu Hassan. Bado mnataka tuje hapa tena tupige magoti ndio mtupe kura, mtakuwa hamtendi. Haya mmeyaomba katika tarafa ya Suba, kila mtu alitamani apewe. Leo mmepewa. Na nilikuja hapa nikafanya mkutano hapa, nikawaambia niko tayari kuwajengea zahanati, naombeni eneo. Nyinyi wenyewe mmejizungusha mpaka leo hamna eneo la zahanati. Mkengwa oye! Sasa yeye nayo mtakuja kumlaumu nani? Mazuri tuliyoyafanya tumeyafanya kwa kuheshimu watu wenu, tumefanya kwa kuheshimuni nyinyi. Niwaombe sana ndugu zangu, Endeleeni kudumisha amani, upendo, lakini muombeeni rais wetu, kwa sababu nyinyi watu wa Mkengwa, kwa mchanganyiko wenu mlioko hapa, Mheshimiwa Rais amewapa maendeleo makubwa, ni lazima mfike mahali mtambue mchango huo mkubwa. Ukiacha Mkengwa, Kinesi hapa kwenye kata ya Nyamunga wamepata fedha zaidi ya milioni 540 pale wamejenga shule. Kinesi oye! Kinesi wako hapa? Hawajaja. Wamejengewa shule pale milioni 540 kwenye kata ya Nyamunga. Mimi sitegemei kata hii ambayo kwa tarafa ya Suba ndo kata yenye watu wengi kwa sensa iliyofanyika. Kama nilivyosema, tunazaliana vizuri sana. Eti ndio hii iwe kata mwakani tunapoomba kura au mwezi wa 11 serikali za mitaa na serikali za vijiji, nyinyi muwe watu wa kwanza kukinyoshea chama mkono, mtakuwa mtendi haki. Mtakuwa mmetukosea sana. Mmelipwa kwa mema, lazima mfike mahali na nyinyi mlipe fadhila kwa mema. Sawa sawa. La tatu, na nimelisema vizuri hapa sana, nimezungumzia kuhusiana na soko hapa. Mwezi uliopita mimi ndio niliyesimama ndani ya bunge ninawaombea mpate soko la dagaa Mkengwa la kisasa na zuri kuliko masoko yote eneo lenu hili la Mkengwa. Kwa nini tuwaombee Mkengwa? Kwa nini sio Ruhu? Kwa nini sio Nyihara? Kwa nini sio Kinesi? Na kwa nini sio maeneo mengine? Upendo huu mnaopewa watu wa Mkengwa, mimi kazi yangu leo ni kuwapeni elimu. Upendo mnaopewa huu lazima mfike mahali muwe na shukurani. Lazima mjue kuna watu wanaenyeka. Nyinyi haya yote mmeyaomba kwa miaka 40, mlikuwa humu ndani mnapita, hamna kitu. Hizo shule mmeziomba miaka 40, hata mimi sijawa mbunge mmeziomba. Hakuna aliyekuwa analeta shule huku. Mnaambiwa ziwani hakuna haja ya kupeleka shule. Mnaambiwa hakuna haja ya kujenga shule ya msingi. Leo angalia Mkengwa inanona. Tumeomba soko la kisasa, Mheshimiwa Waziri amelichukua, wanalifanyia upembuzi yakinifu. Mungu akipenda mtapata soko kubwa la kisasa eneo hili la dagaa, ili na nyinyi muwe na uwezo wa kuuza eneo hili, na wachuuzi watakuwa wanakuja hapa kwa sababu patakuwa pameimarika vizuri sana. 2025 mimi nikija hapa sitatumia nguvu sana, kwa sababu nimeshakuja mara mbili na changamoto zenu tumezitatua. Lakini niwaambie watu wa Suba na watu wa Mkengwa, changamoto haziishi mara moja, na ndio maana mmekuwa nazo kwa miaka 40, mnaziona na mnaziamka, mnazitazama. Mimi nahakikisha nazikimbiza kwa miaka mitatu. Hata kama ningeishia leo kwa haya niliyofanya miaka mitatu ilikuwa inatosha. Hamwezi kunihukumu kwa sababu mmeishi na haya kwa miaka 40. Mimi nimeyafanya kwa miaka mitatu na nimeyakamilisha, na watoto wenu wanasoma vizuri kwenye maeneo hayo, kwenye hayo majengo. Sasa mtamshangaa yule ambaye mtoto wake anakwenda kusoma sekondari karibu kabisa hapa, ambaye alikuwa anakwenda Mkengwa, alafu akikaa chini anamtukana Chege. Mimi nitamshangaa sana. Mkengwa oye! Mkengwa oye! Tarafa ya Suba mmejengewa VETA hapo. Aliyetupa fedha ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Baada ya kusikia mbunge anaizungumza kwa muda mrefu, mmeletewa tarafa ya Suba fedha. Hawa madiwani wa Nyancha nao wangetamani, na kwa upendo kuwapenda watu wa Suba, hawa madiwani kwa kumuunga mbunge, hawa madiwani hawakuikataa kwenye baraza la madiwani. Walikuwa na uwezo wa kukataa kwamba kwa nini iende Suba huko porini. Hapana, wameridhia na wamekubali. VETA ya wilaya imejengwa tarafa ya Suba hapo eneo la Bitilio, kata ya Baraki. Pigeni makofi mengi kwa hawa madiwani. Nyinyi Mungu awape ninyi. Alafu mkikaa huku kuna mtu anakuja kuwadanganya, mbunge ameng'ang'ania huko juu. Hakuna mradi mkubwa wilaya ya Rorya, narudia, hakuna mradi mkubwa kwa sasa uliopewa fedha nyingi kama mradi wa VETA. Hakuna mradi wa aina hiyo. Mmepewa VETA pale bilioni 1.5 inajenga mradi wa VETA. VETA ikikamilika, watoto wengi na vijana wengi mtakwenda kusoma eneo hilo. Mmepewa milioni 540 kujenga shule ya msingi Mkengwa. Mmepewa milioni 540 kujenga Kinesi pale shule ya msingi na imekamilika. Mkengwa oye! Mnataka nini? Wakati tunaleta gari hapa la mgonjwa, la wagonjwa kwenye vituo vya afya. Tunavyo vituo vya afya vinne, ngoja niwaambie. Na kila kituo cha afya kinatamani kiwe na gari jipya. Lakini tunayo hospitali ya wilaya pale. Niliposimama bungeni nikawasema wananchi wangu wa kituo cha afya cha Kinesi wanateseka, wakina mama wakienda kujifungua pale, kama wanataka kujifungua kwa operesheni hawawezi kuvuka kwenda ng'ambo ya pili, kama sehemu ya pantoni, kwa maana ya kivuko kinakuwa kimefungwa, hawana namna, wanateseka eneo lile wakina mama. Nikawaombea gari pale. Hilo gari halikwenda sehemu nyingine yoyote kwenye wilaya ya Rorya, halikwenda hospitali ya wilaya, halikwenda kwenye vituo vingine, limekuja kwenu na sasa linawahudumia. Lipo kituo cha afya cha Kinesi. Nani kama Mama Samia? Kinesi oye! Nyamunga hii hamkuwa na mochwari. Kwa muda mrefu mmejenga kituo cha afya, hamna mochwari kwa sababu hamna majokofu yale ya kugandisha miili ya ndugu zetu wanapofariki. Mtu akifia hapa tunampeleka Kowaki au tunampeleka Musoma, tarafa nzima ya Suba. Nimeomba mwezi uliopita, Mheshimiwa Waziri ameridhia, mmepewa majokofu mawili, jokofu zuri pale la angalau la kuhakikisha mtakapo baada ya miezi kadhaa tukipata shida ya marehemu maiti hapa, haupeleki Musoma, haupeleki Kowaki, unaenda kuhifadhi Kinesi. Nani kama Mama Samia? Na mimi mbunge nikasema kwa kuwa ile haijaisha ile mochwari, nikatoa milioni 10 yangu kwenye mfuko wa jimbo nikawachangia pale ili ile mochwari ikamilike haraka, mfungiwe jokofu, watu wa tarafa ya Suba msiteseke, mpeleke miili yenu hapo. Bado mnanung'unika nini nyinyi watu wa Suba? Niliwaambia mimi mkinichagua kazi yangu kubwa ni maendeleo. Kusema nitagawa kila mtu 2000 mbili hapa ndio mnione mbunge bora, nitakuwa sijawatendea haki, nitakuwa nawaoneeni, nitakuwa nawafanya muendelee kuwa maskini. Nilikuwa na uwezo wa kuja hapa nikanunua kreti za bia hapa, vijana mkanywa mkalala chini na mkarudi nyumbani mnatembelea magoti, na nisitengeneze barabara, nisiwaletee shule, nisihangaike na nyinyi hata kidogo, na mngebaki mnasema huyu ndio mbunge. Kwa nini? Tumekunywa bia, yani leo tunywe marwa ngomo kagambe. Mimi nitakuwa mbunge wa maendeleo. Mimi nitashughulika na changamoto zenu. Ngoja niwaulize swali, kama nisingewajengea shule pale, kama nisingeweka shule ya sekondari kwa utashi wangu na kuamua kuanza, na mlinipeleka kujenga eneo la sekondari lilikuwa lina mgogoro, mlishindwa kumalizana mgogoro na mwenye eneo la sekondari. Nikaamua kuingilia kati, nikamzungumza na yule mwenye eneo, nikamwambia nataka kuweka alama Mkengwa, nataka kujenga shule ya sekondari, achana na mambo ya migogoro. Akaniheshimu, akaridhia, tukaanza ujenzi wa sekondari na nikaweka mkono wangu mkaanza sekondari. Sasa yupi bora? Anayekupa sekondari watoto wako leo wanasoma ukusaidie kwenye maisha yako, au yule anayekuja kukupa gonyanya shilingi 1000 moja? Na nichukue nafasi kuwaomba sana, lazima ufike mahali ushukuru kwa yale mazuri yaliyofanywa kwenye eneo lako, kama ambavyo wengine wanashukuru. Hatuhitaji tuje kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hapa eti mseme mna upinzani kwenye eneo hili. Vijana mpo? Vijana mpo? Lazima muwe mna huruma na nchi hii. Kijana mzuri, mzalendo wa kweli ni yule anayepambania eneo lake kupata maendeleo, sio yule anayepambania kupata shilingi 1000 anywe gongo. Kijana mzuri anaipenda nchi yake ni yule ambaye anapunguziwa michango, anaona viongozi wanakupunguzia michango. Nisingejenga zile shule, mngechangishwa sana vijana hapa, mngechanga sana kujenga zile shule, wakina mama wangechanga sana, wazee nyinyi mngechanga sana. Kijana mzuri ni yule ambaye anatazama yale mazuri yanayojengwa kwenye eneo lake, kwa sababu anashiriki kuweka alama kwenye eneo lake.